Leo siku sijalala kabisa. Yaani nasumbuliwa. Nacho kinachonisumbua.
Sasa
Sikia basi shemeji na wewe. Mimi nasumbuliwa na mapenzi yako ulionipa.
shemeji, shemeji tu.
Shemeji mtamu. Mume wangu huyo. Mume wangu huyo.
Naona washaosha vyombo hapo.
Mwanamke mazingira.
Yaani siku hizi umebadilika badilika, basi mambo yanakuwa mazuri. Sasa mi naenda kazini.
Haya bana. Mume wangu anaenda kazini. Basi sawa, kazi njema.
Asante. Alafu kingine kabla sijasahau, baadaye baadaye hapa atakuja shemeji yako hapa.
We.
Sasa basi akija shemeji yako umwandalie vitu vitamu.
Sawa.
Umpe vinono vinono.
Usijali mume wangu, maana tangia unioe hajawahi kuja mgeni yoyote hapa nyumbani.
Sasa leo naanza kukuletea shemeji bwana.
Nina furaha.
Sasa akija hapo apate vitamu vitamu.
Usijali mume wangu, kazi njema eh?
Shoga yangu lilirejesho vipi?
Mimi nataka kupatia aibu mwenzako. Sharejesha muda. Mambo ya kutiana aibu hapa mtaani mimi nataka. Unajua kabisa mume wangu alivyokuwa mtu mkubwa vile na heshima zake hapa mtaani. Na kile kikundi chenu kilivyokuwa na sifa. Mara kuja kutolea magodoro na vitanda hapa. Mimi yako sitaki mambo hayo.
Ongera shoga yangu kwa sababu una mume.
Naye pia sina madanga yako.
Madanga madanga gani shoga yangu wewe? We shoga yangu sasa hivi unaweza ukampata danga na kwambia ameupigilia huyo HB. Danga danga kweli. Kila muda anang'ata meno tu, analambalamba ulimi lips tu, utafikiri mtoto wa kike na uso. Hela zenyewe anazo. Najifikiria kichwa kinaniuma. Niacheni tu, msinione hivi. Kichwa kinaniuma vibaya shoga zangu. Yaani hapa nafikiria hata nikakope sehemu ili nipate hela nirudishe rejesho. Najifikiria.
Wewe kwa hiyo ina maana wewe unaendaga bure.
Shoga yangu sasa mwanaume akikutaka si unampa tu. Sasa vinye atatupunguza nani? Atapunguza nani? Eti uongo shoga yangu?
Mashoga zangu yani na ubuyu. Shoga yangu nimempata mwanaume. Shoga yangu Sarumu ananikosha.
Usiniambie tena.
Shoga yangu mwembamba anajua kunihendo. He! Oi, mnachelewa nyie tu.
Shoga yangu nao umezidi.
Nimezidi nini tena?
Umezidi kabisa. Yaani umezidi. Kila mwanaume wa kumsifia.
Jamani.
Kila mwanaume wa kumsifia.
Shosti, kila mtu na wakati wake.
Jamani, samanini kwanza hapo hapo. Shoga zanguni, yani hapo kwenye mambo ya sija nini ya kitandani sijawaelewa. Mimi sielewi mambo hayo.
Yaani hivi mwanaume yani anajua mapenzi. Yaani mwanamume mwenye mapenzi ya dhati mwenyewe unamjua. Hata kwenye mapenzi huwa anatulia mnapofanya ile shughuli yenu.
Upo mama? Sio mwanamume anakujia pupa, lazima akuanzie mbali.
Ajui. Ajui.
Anavyofanya mpaka mwenyewe unalizika shoga yangu.
Mpe wewe. Shoga yangu unaona unakaa tu na yule jibaba lako lenye tolo mwenyewe.
Mbaba mwenye mtu mzima shoga.
Wewe bado msichana shoga yangu, unamtafuta pembeni yake. Sio unakaa tu na mtu ndani huyo huyo.
Lakini nimeolewa kwa kustilika, si unajua kukaa bila kuolewa nako unadhalilika.
Sikia.
Sio hivyo.
Shosti, labda nikwambie. Ukiwa unakula maharage lazima utafute nyama ya pembeni. Upo?
Kweli.
Karibu sana mgeni, jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Yaani kuwa huru, mimi ndo shemeji yako, jiachie. Sasa leta nikusaidie huo mkoba nikaweke ndani.
Usijali shemeji, begi lenyewe hili ndo naliweza mwenyewe.
Basi naye huyu aitwa Madobe, wamuita shemeji. Hizo karibu mgeni, karibu mgeni, amekuwa jirani huyo.
Sawa mume wangu, nisamehe. Shemeji usijali, kuwa na amani sawa?
Asante sana shemeji yangu, asante sana. Ndio nimefika hapa, ndio nimeingia hapa, nimekuja.
Sasa kwanza kuna mashati yale, mashati yangu yale, basi umpe mashati huyu avae vizuri. Kama anaoga nini apaka mafuta, mpa mafuta apake vizuri, yani aonekane kijana.
Hata usijali mume wangu, lakini maonekana yani
Hii hapa suti naikumbuka hii kaka. Ya marehemu baba hii.
Ndio maana naona hata hiyo kofia hiyo alikuwa aipenda sana hiyo.
Wewe na hii hapa koti lake umeona hii? Sijasahau na hii.
Kwa hiyo ukaamua mwenyewe uvae vile vitu vya baba vile uje.
Kule kwetu tulikuwa tunavaa kila siku, tulikuwa tunavaaga hii.
Sasa ukija hapa sasa nitamwambia shemeji yako atakupa vile vitu vya ujana ujana vile. Basi wewe wavaa kidogo waonekana.
Sawa.
Hata usijali shemeji. Yaani hapa kuwa huru, utavaa, utapendeza, utakula unachokitaka, kuwa na amani.
Sasa wewe tuandalie yale mahanjumati aliyoandalia ili tuweze kula.
Nimeona kuna kuku kule, kuku wengi hivi. Ikiwezekana leo ahusike.
Basi usijali, maana wewe kuna jogoo leo pa nimekuchinjia.
Yule mwenye kibwenzi yule. Mwenye kibwenzi yule.
Maana wewe hapo kwa kakako lazima ule vizuri.
Yaani mwenye kibwenzi yule.
Maana nakujua sana wakati uko mdogo wewe ulikuwa walilia lilia kuku sana wewe.
Kaka bana. Sasa hii. Miguu kaka, miguu. Miguu napenda sana miguu.
Basi haina shida. Sasa kama nilivyokuambia, umwandalie shemeji yako vizuri. Hapo utakaa bwana, utapata raha zote.
Sawa mume wangu, ngoja nikamwandalie sehemu ya kulala, nimwandalie hale vizuri apendeze.
Ila cha kwanza shemeji kula. Kula ndo muhimu. Yaani kula muhimu.
Unaonekana unapenda kula wewe.
Hamna, kula muhimu mchana au kaka, au sio kaka?
Hapo usijue na shida.
Kula muhimu. Kuoga sio lazima sana, ila kula muhimu.
Sasa mdogo wangu ndio kama hivyo nilivyokuambia hapo, waona kuna mifugo mifugo hii hapa.
Naona huku kuna sungura sijui nini.
Basi ukaja hapa wawekea maji yale kama hivyo.
Naona kaka umejiwekeza kwenye mifugo.
Yaani hawa bata bwana, hawa mmoja za 20, 30.
Hey, kama huyu ana watoto sijui 14 wale.
Sasa bwana mdogo wangu, kama nilivyokuambia bwana, wewe umefika hapa bwana, yaani hapa hii mifugo mifugo, basi ukaja waweka chakula huku, basi mambo yanaenda.
Ado. Usijali kaka, kwa sababu hata kijijini ilikuwa ndo shughuli yangu kubwa sana. Pale nyumbani nilikuwa nalisha mifugo.
Alafu sasa jambo lingine inabidi uache bwana. Nisikia kule ulikuwa mwizi mwizi waibaiba kuku nini nini.
Na bwana hayo ni mambo ya zamani bwana kaka. Mbona nishaachaga hizo vitu, nishaacha hivyo vitu. Alafu isitoshe mimi nilikuwa napewaga tu mizigo niuze. Mimi kwenye biashara kaka nipo vizuri. Yaani ukinifungia biashara za kutembeza hizi, mbona utapenda kaka?
Sasa we kama ulikuwa wauzauza nini, kwa nini watu wakusingizie?
Na
Maana huku ukiwa unaiba huku, basi yule kuku aliyakokoliko kwenye tumbo.
du.
We kila ukitembea kokoliko kokoliko, kuku aliyakokoliko huku mambo.
Yaani humu. Hiyo kali kaka.
Mambo ya wizi bwana uache.
Sawa bwana kaka.
Sasa kitu kingine nataka kukuambia, mimi kama ninavyokuambia nitakutafutia kazi hapa, basi ufanye kazi vile wajishughulisha nini.
Sawa bwana kaka. Ila katika kitu ambacho kimenifurahisha kaka, shemeji. Yaani shemeji umenifurahisha sana. Mimi sina kujua bwana kaka video vyako vya kijijini wewe. Hivi. Sasa kuna wazaka wewe unawatongoza au wanakutongoza? Kuja huku nakuta hili.
Sasa huko unakoenda huko siko huko sasa.
Bwana kaka, mimi sina kujua kule kijijini kule yule Asha yule.
Alikuwa mwembamba. Yaani hadi kwenye upenyo wa ukuta alikuwa anapita yule.
Sasa huko inabidi uwe kipofu.
Ah, sawa.
Yaani uwe humuoni shemeji yako, maana huko unakosifia sifia huko shemeji shemeji huku wazima taa.
Ah, mna wala kaka siwezi kufanya vitu kama vile pale.
Hayo